Naitwa nani?
What's your name?
Nani amekuja naye?
What's come with her?
Eh? Njoo mama.
Come.
Naona chuma.
I see a metal.
Unajua chuma?
Do you know a metal?
Eh? Mama usilie.
Don't cry.
Don't cry.
Namshukuru Mungu.
Eh?
Namshukuru Mungu.
Naona chuma
I see a metal
Ndio.
ya mauti kwa huyu mtoto.
of death unto this child.
Unafahamu?
Ni wa kwangu.
Do you know
Ni wa kwako?
Ndio.
Imekuwaje?
Ni yule mtoto nilikuja hapa
what happened?
Eh.
na picha yake akiwa ameondoka nyumbani.
Ni yule mtoto
Nilikuja hapa na picha yake akiwa ameondoka nyumbani.
akiwa ameondoka nyumbani, nikakwambia atarudi.
Ndio. Ndio.
Ongeza makofi kwa Yesu. Pe Yesu makofi ya nguvu.
Glory.
Ongeza makofi kwa Yesu. Hebu piga kelele mpaka network za kuzimu ikatike.
Glory.
Wow. Tulia. Hebu keti sehemu ulipo.
Oh yes.
Imekuwaje?
Huyu mtoto nimepigiwa simu akiwa hospitali ya Seliani.
Eh. Aha.
Amepitiwa barabarani na magari mawili.
Eh.
Aligongwa na Noah ikamdondosha chini, akapitiwa na semi ikamuumiza kidole kidogo cha mguu.
Eh. Eh.
Nikapigiwa simu akiwa Seliani.
Eh.
Nilipofika pale Seliani, mtoto hataki kuniona kabisa.
Eh. Hataki kuangalia. Eh.
Sababu niliondoka na vitendo vya imani.
Vitendo vya imani zipi hizo?
Mtumishi, ungenipa hata dakika mbili.
Eh?
Ungenipa hata dakika mbili niseme neno.
Hebu simama hapa tukupe dakika mbili. Lete kiti.
Mtumishi, nilikuja hapa tarehe 5.
Eh.
Nilikuwa nimebeba picha ya mtoto.
Eh.
Uliniambia mtoto hajapotea, amekwamishwa.
Mtoto amekwamisha.
Amekwamishwa, amekwama, amekwama.
Amekwama.
Na atarudi nyumbani.
Aha.
Nikaondoka Jumatatu saa 4, nikaingia chumbani, nikakuta Biblia chumbani kitandani kwangu.
Mm. Eh. Eh.
Nikafungua Biblia, nikasoma mstari mmoja.
Eh. Aha.
Ni Yeremia 31 mstari wa 23.
Eh. Aha.
Nasema watu hao watalitaja tena jina langu nitakapowarudisha mateka wao.
Eh. Mhm.
Sijakariri vizuri.
Ndio.
Nikachukua lile andiko nikaandika kwenye kikaratasi, nikaweka chini ya cover ya simu yangu.
Eh. Aha.
Kasema popote nitakapokwenda nitaliita jina la Bwana, na hata atakaponirudishia mateka wangu nitalitaja jina lake tena.
Mm. Eh. Eh.
Jumanne nikaamka kwenye muda wa saa 8 hiyo hiyo, nimekuja hapa Jumapili, Jumatatu, Jumanne.
Jumanne ipi? Eh. Ah.
Nikawa na hofu kubwa sana.
Ah.
Nikampigia mtumishi wa Mungu namba zile zile nilizokuwa nimezipiga mwanzo.
Eh. Mm.
Akaniambia imani yako kutindika ni dhahiri kwamba shetani anataka kukuzuilia muujiza wako.
Eh.
Akaniambia kwanza sahau habari za huyo mtoto.
Sau?
Ingia habari za huyo mtoto.
Eh.
Usiongelee tena habari za huyo mtoto kwa mtu yoyote.
Eh.
Ingia magotini.
Ah.
Kwa nikabaki nikimsihi Mungu.
Ah.
Jumamosi nikaja hapa.
Unamwambiaje Mungu?
Ninamwambia Mungu naomba umkoseshe amani hapo alipo, arudi nyumbani.
Mkoseshe amani. Eh. Sema Yesu nisaidie. Sasa akikosa amani atakujaje?
Jumamosi nikaja.
Ah, ngoja kwanza. Akikosa amani itakuwaje sasa? Eh?
Nilisemeshwa pia kuhusu hilo.
Eh.
Jumamosi nikaja hapa na Jumapili.
Mm. Ah.
Jumapili ukaninyanyua pale.
Eh.
Ukaniambia unyenyekevu ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Msamehe mume wako.
Aha.
Nikamsamehe.
Mm.
Saa 8 usiku huo nikaamshwa.
Saa 8 usiku.
Saa 8 nikasikia msukumo unaniambia jipatanishe na mipaka yako.
Eh. Eh.
Kwa sababu ni usiku sikuweza kuzunguka kwenye mipaka yangu, lakini nilizunguka nyumba yangu nikiomba.
Ah. Eh.
Nikalala.
Eh.
Saa 11 asubuhi nikaamshwa.
Asubuhi. Mm. Eh.
Nikasikia sauti, nikasikia msukumo wa kuita Elinipa. Kuna sauti nyingine ikaniambia ukimuita huyo mtoto kwa sauti utampoteza.
Eh.
Basi nikaamka nikaomba nikalala.
Eh.
Saa 7 mchana nikaingia chumbani nikawa naomba.
Mm. Unaomba.
Ikanijia sauti ikaniambia, huyu mtoto siku zote umedumu ukimuombea akose amani aliko.
Eh. Eh.
Ni kweli atakosa amani aliko.
Eh. Aha.
Na akaja nyumbani.
Adui akamnyima kuingia nyumbani. Akachukua kamba akajinyonga. Akaenda barabarani akajigongesha. Akachukua sumu ya panya akanywa. Utakuwa umefanya nini?
Huyu.
Yaani ni sauti sasa inanijia.
Aha.
Nikakumbuka neno ulilohubiri Jumapili. Nitaweka walinzi juu ya kuta zako ee Yerusalemu.
Aha.
Hawatalala wala hawatasinzia. Enyi wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya.
Ah.
Nami nikamwambia Mungu, kwa sababu uko wewe unayeweka walinzi katika kuta zangu.
Ah.
Na asubuhi saa 8 alfajiri uliniamsha nikajipatanisha na mipaka yangu.
Aha.
Utanilindia mtoto wangu popote alipo na utamleta akiwa salama, haijalishi ni kwa namna gani.
Ah.
Basi nikakaa jioni saa 11 nikakutana na mazingira fulani ambaye yangeniletea makwazo. Nikakumbuka uliniambia nenda, lakini epuka mazingira yoyote yanayoweza kukuletea makwazo.
Majeraha. Hebu niambie umempataje mtoto?
Saa 1:12 nikapigiwa simu.
Ah.
Huyu mtu anapiga simu, napokea simu hivi, anauliza Elinipa. Yaani namsikia anauliza Elinipa.
Aha.
Nikasema damu ya Yesu inifunike.
Nani alilipa? Ni wewe?
Huyu, yani yule sasa anayenipigia simu.
Huyu.
Akaniambia unamfahamu Elinipa? Nikamwambia ndio. Ni nani wako? Nikamwambia ni mwanangu.
Ah.
Akaniambia yuko Seliani, amepata ajali, njoo mara moja na uje na hela kwa sababu hatujaweza kufungua faili.
Hatujaweza kufungua faili. Aha.
Kamuuliza ana hali gani? Akaniambia yuko anahudumiwa na madaktari.
Aha.
Amepata ajali ya nini? Akaniambia ni Noah ilimpitia ikamwangusha barabarani, ikaja
Ikaja?
semi trailer. Akaniambia ikamuumiza mguu. Nikakimbia chumbani. Nilikuwa na mafuta ya kuvunja miamba ya wachawi, nilikuwa na kinara wa ukombozi, nilikuwa na agano la nuru na damu ya Yesu.
Ndio. Nini kimetokea?
Nikabeba vyote mfukoni.
Ah.
Nilipofika Seliani, mtoto wangu hataki kuniona kabisa.
Ah. Hataki kukuona na yuko hospitalini.
Hataki kuniona. Nikaingia
Sema Yesu nisaidie. Mtoto wake wa kumzaa ingawa yuko hospitalini, yani yuko kwenye shida.
tena, akaniuliza kwa hasira. Akaniambia huyo aliyenigonga yuko wapi? Akang'ata kidole mpaka akaweka alama.
Huyo aliyeligonga ni yuko wapi?
Huyo aliyenigonga yuko wapi? Na namtaka nimalizie.
Ah. Aha.
Nikaingia chooni, nikachukua yale mafuta nikachanganya yote, nikapaka kwenye mikono yangu. Nikaenda pale wodini. Sasa mimi namsogelea, yani namsogelea yani kimachale kwa sababu anitaki kabisa. Nikamshika, nikasema najipatanisha na uzao wangu, adui huwezi kunitenga na uzao wangu. Nikawa nakemea roho ya mauti juu yake. Basi nikawa hana shida mtumishi baba
Hebu msogelee sasa hivi. Msogelee basi na sisi tuone, si unasema unamsogelea anakimbia. Sasa hivi yuko sawa eti?
yuko sawa.
Eh.
Lakini tukiwa kwenye yale mahangaiko nikapata wimbo, Yesu nakupenda umali yangu.
Eh. Mm.
Wenzangu wako kwenye taharuki, mimi naimba Yesu nakupenda umali yangu.
Eh.
Basi mtoto akawa amefanywa x-ray, hajavunjika mguu, akatendiwa wodini.
Eh.
Na Jumatatu hiyo wenzake ndio wameanza mtihani wa mock kwa sababu ni form 4. Nikamwambia Mungu, nateka mazingira ya hiyo hospitali, nateka na fahamu zote za madaktari kupitia damu yako. Mtoto wangu akaingia kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo nikawasii pale, nikamwambia mtoto wangu huyu ana mtihani wa mock na anatakiwa kuendelea nao.
Elilipa. Habari.
Nzuri.
Unanifahamu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mbona mimi nakujua? Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu yupo.
Look at your neighbor and tell them God
Mungu yupo na
Na anaishi
and deliver
anaishi na anatenda.
na anatenda. Mpe Yesu makofi.
and the work.
Glory to Master Jesus.
But people clap into
Ngoja niwakumbushe kitu kimoja.
them.
Mungu akimaliza kazi,
When God is done with the work,
Oh yes.
kazi yako baada ya Mungu kumaliza
your work
Kazi.
ni kushukuru.
after God doing a work is to thank.
Amen.
Ni mama na mtoto inamuuma, lakini tukisha mkabidhi Mungu kazi,
But when we give,
Oh yes.
si tunamwamini?
Ndio.
don't we trust?
Eh?
Yes.
Hebu angalia jirani yako, mwambie unamwamini Mungu.
Look at your neighbor and ask them, do you believe in God?
Ukishamkabidhi kazi, yaani ukifanikiwa tu kuja hapa alafu nikakwambia ita, kusha habari, wewe nenda.
When you give him work, when you succeed to be in this place and I tell you, Isha, just go.
Oh yes. Glory to Jesus.
Tunaelewana vizuri?
Do you understand me?
Amen.
Eh?
Oh yes.
Eh. Kwa sababu neno la kinabii sio mawazo ya mtu, ni mawazo ya Mungu yanayopitia juu ya mtu aliyetengwa kwa sababu ya kusudio.
Because a prophetic is not a man thought. The God thought through a person.
Amen.
Mama, mtoto amerudi.
Mama, Your child is She has
Huyu mtoto hana shida
Yoyote.
no any problem.
yoyote. Hana roho ya mauti.
She has not the spirit of death.
Haumwi.
She's not sick.
Ni namna tu ya kuletwa hapa kama nilivyotaka aletwe.
It's just the way to be brought.
Ni kweli.
Na chuma iliyotegwa iko nyumbani kwako.
And the metal that is needed.
Ndio.
Iko nyumbani kwako, eh?
Ndio mtumishi, kwa sababu Jumanne nikiwa shuleni, nimempeleka mtoto shuleni. Yule baba alitoka njiani, nyumbani. Akiwa njiani alianguka mpaka akarudi nyumbani kubadilisha nguo na hakukuwa na utelezi wowote.
Niseme hivi, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.
I say, I
Oh yes, my
Tuombe
am bought by
Father.
tuelewane vizuri.
the blood of Jesus.
Chuma iliyotegwa iko nyumbani kwako.
The metal that is near is at your own place.
Lakini huyu yuko mbali.
But this child is far.
Yuko kwenye mikono ya Mungu.
She's in God's hand.
Amen.
Naelewa vizuri eh?
You understand?
Ndio.
Haitamgusa huyu wala haitamgusa yoyote.
It shall not touch anyone.
Hii chuma inabidi irudi ilikotoka mchana.
This metal must go back to the sender noontime.
Amen.
Toa sauti, sema malango ya mchana
Say the gates of day.
yainuke na kunitetea.
Let them rise and fight.
Inuke na
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ukimpiga mtu usiku, mitakupiga saa 6.
When you beat a person, I'll beat you noontime.
Oh yes.
Si ndio eh?
Yes.
I wait to
Mama mtoto amerudi.
ndio.
your child is restored.
Na mimi sioni shida.
And I see no problem.
Ndio.
Ili tokeo linanikumbusha mbali sana. Mimi sioni shida kwa huyu mtoto. Trust me.
Them unto this.
Na hata usiponiamini utaniamini tu.
Even though you do not trust me, you just
Naamini mtumishi.
Si ndio? Ukinikataa huwezi kukataa matokeo.
when
Mama mtoto sioni shida yoyote.
I see no
Ndio mtumishi.
Na hicho chuma cha kifo kilichotegwa
problem unto
Ndio.
that matter of death that is near will go back to the
kitarudi kilikotoka.
Amen.
sender.
Sawa eh?
Amen.
Ni kubwa tu nimthibitishe mbele za Mungu kwamba amerudi.
The great thing is, let
Amen.
Baada ya hapo akasome.
all of that she's restored.
Amen.
After then, go to school.
Si ndio eh?
Ndio.
Na atafaulu vizuri tu.
And she succeed very well.
Amen.
Eti Elilipa, si utasoma?
Won't you study?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Si utasoma?
Won't you study?
Ndio.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Make a good clap for Jesus for her.
Na hapa kalamu.
Bring a pen.
Huyu mtoto anatakiwa akasome.
Oh yes.
Child is supposed to go to school and study very well.
Na akasome vizuri. Sawa?
You understand me?
Ndio.
Hakuna kitu kingine.
There is nothing as you
Mama, unanielewa vizuri?
Nakuelewa mtumishi.
understand.
Shika. Ukasome vizuri.
Ndio.
You understand?
Huyu hana shida yoyote.
She has no any problem.
Alimradi ameshaletwa,
As long as she's
Ndio
basi
brought here,
mtumishi. Nashukuru.
wewe kazi yako itakuwa ni kumwabudu Mungu.
your duty will be to worship God.
Amen.
Your father, this child is proven unto your own.
Baba, mtoto huyu nimemthibitisha katika madhabahu yako na kutangaza utukufu wa nyumba yako juu yake katika jina la Yesu.
And I declare the glory of your house upon in the name of Jesus.
Mwambie mama nisamehe.
Tell your mom to forgive.
Mama, naomba unisamehe. Nimekusamehe mama.
Glory to Jesus.
Wow. Shetani ni mwizi
The devil is a thief
na ni mharibifu.
and a destroyer.
Yaani uzae, yaani uende leba, alafu unakuja kufanyiwa kitu kama hichi.
And this is done and not here.
Never, sio hapa. Mungu akubariki, nenda kasome.
God bless you, God study.
Ile fimbo ya nani?
Whose stick is that?
Ya kwake. Ya kwake.
Ya kwake ametoa wapi?
Where did she get it?
Ilikuwepo nyumbani miaka mingi.
Ilikuwepo nyumbani? Miaka mingapi?
Almost mwaka wa 4 huo.
Mwaka wa 4. Ni ya nini?
What is it for?
Aliumia, baba yake alipata ajali.
Alinunua baba yake?
Baba yake alipata ajali.
Alipata ajali.
Ndio.
Aha.
Baada ya kupona, mama yangu ni mzee sana. Tukawa tumempa mama. Amen.
Glory!
Beba mtoto. Nenda na mtoto wako mama.
Go with your child now.